Cha msingi wapendwa, tujiepushe, tusiwe kama wakina Jezebeli, tusiwe kama wakina Ahabu. Wewe ambaye umekosewa haki, Mwenyezi Mungu atakuzingatia, hawezi akakubali haki yako ikapotea milele.
Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboti, mbwa watailamba na damu yako, naam, damu yako.
Ndugu wapendwa katika Kristo, katika masomo tuliyosikia siku ya leo, nimependa kufafanua zaidi katika somo la kwanza. Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 aya ya 17 hadi ya 29. Mpendwa katika Kristo, tunaonywa tujiepushe na kuua watu. Jiepushe na kuua watu. Iwe unaua kwa mkono wako, epuka. Iwe ulimi wako umetoa oda ya fulani auawe, epuka. Iwe wewe pengine umekuwa ni kama Jezebel catalyst, yani hawa ndio wachongezi chongezi, unachongea fulani auawe, epuka. Hata kama unaua pengine utapandishwa cheo, ni mambo ya muda tu hayo. Usikubali kumuua mwenzako kwa ahadi ya kupandishwa cheo. Usikubali kumuua mwenzako kwa ahadi kwamba utapata hela fulani, utapata cheo. Ni afadhali huyo bosi wako akufukuze kazi na uwe rafiki wa Mungu kuliko kubaki kazini na kuua mtu, alafu unakuwa adui wa Mungu. Pendwa katika Kristo, tunaona hapa kwa huyu ndugu yetu Ahabu, baada ya kuua alipata adhabu hapa hapa duniani kwanza na mwenye zake Jezebel. Anaambia kwamba, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboti, mbwa watairamba damu yako, naam, damu yako italambwa na mbwa. Pale mahali ambapo damu ya Naboti ilimwagika na mbwa wakairamba, ndio hapo hapo pia damu yako itamwagika na mbwa watairamba. Kwa mpendwa katika Kristo, hatuwezi kabisa kukwepa mkono wa Mungu. Hatuwezi kukwepa mkono wa Mungu. Tufanye nini basi? Basi tunapaswa kuishi kwa uadilifu, kusema ukweli, kuridhika na hali zetu, kuepuka kuwaonea wengine, kuwazingizia wengine, kuwazushia wengine. Yote katika yote, tujitahidi kutunza haki, kutenda haki, kutekeleza wajibu wetu na kuishika amri kuu ya Mungu inasema usiue. Na ukishiriki kumua yoyote, maana yake damu ile, damu yake itakulilia, itakuwa inakulilia daima. Na hivi unapoua leo, unaweza ukaua ukapata kahela kidogo, ukapata kahela, ukapata hela ya chai. Hiyo damu italia, itakutafuna wewe, utakosa uzima wa milele na utakuwa hauna furaha maisha yako yote. Mke wako atakosa amani na hatakuwa na furaha. Damu italia kwa watoto wako mpaka vizazi cha tatu hata cha nne cha wale wanaomchukia Bwana. Cha msingi wapendwa, tujiepushe, tusiwe kama wakina Jezebeli, tusiwe kama wakina Ahabu. Wewe ambaye umekosewa haki, Mwenyezi Mungu atakuzingatia, hawezi akakubali haki yako ikapotea milele. Tumsifu Yesu Kristo.